Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Kwambia bado tunaendelea. Huyu ni Bongo Star Search 20 na ni msimu bado unaendelea, msimu wa 11. Tunakutana na washiriki kadhaa kadhaa, na mmoja kati ya mshiriki ambaye nimekutana naye ni mshiriki namba 188. Atatuambia anaitwa nani na atatuambia kwa nini amekuja kushiriki na ni mara yake ya ngapi kuja kushiriki. Bwana, inakuwaje?
Kama kawa niambie mzazi.
Shwari, vipi bwana?
Poa sana mwana.
Kama nilivyokuambia kwamba majina yako kwanza unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Simon Moses, jina la kisanii natumia kama Qwippers Music.
Kwa sauti.
Yeah. Kwa majina naitwa Simon Moses, jina la kisanii natumia kama Qwippers Music. Yeah.
Huu ni msimu wako wangapi kuja kushiriki Bongo Star Search?
Ni msimu wangu wa kwanza na ni wa kwanza huo hapa.
Yeah. Kipi kimekuvutia kuja kushiriki wakati miaka mingine yote hujawahi kushiriki?
Miaka ya nyuma, hiyo miaka iliyopita ni tuseme hii ni season 11. Yaani hiyo miaka ya nyuma hapo kidogo nilikuwa nimebanwa na shughuli, masomo nini. Kwa hiyo ikawa imeniwia vigumu kushiriki, lakini sasa hivi nimepata chance naitumia kama ipasavyo. Yeah.
Yeah, ikiwa ni msimu mwingine pia tumeona huko ndani kuna majudges wapya. Nini matarajio yako hapo ndani ikiwa pia Salama pia hayupo, watu ambao walikuwa wanamtegemea kwamba ni jaji ambaye alikuwepo anatoa anakosoa kosoa sana. Je, vipi wewe matarajio yako hapo ndani ikiwepo kuna majudges wapya?
Kwa mimi naona kama wametumia ubunifu zaidi, maana maybe comments zilikuwa nyingi sana, alafu unajua tunapishana pishana, tunapeana nafasi unajua kufanya kitu. Kwa hiyo naona kama sasa hivi ubunifu umeongezeka, kama Idris Sultan tunamwona ni host kwenye BSS season 11, wamemuongeza pia Ommy Dimpoz na pia Bella King of the Best Melody. Kwa hiyo naona kama kuna ubunifu fulani hivi wameuweka, kwa hiyo wanahitaji ladha tofauti tofauti, kitu kama hicho.
Vipi labda unaweza ukatupa kionjo kidogo?
Una marashi ya karafuu utuli kutoka Tanga, ntakuchora tatu akifuani kwangu chanda, maana weni wewe, vipi nikwache mwenyewe ufate mwingine? Ulinifuta jasho, yani mbingili mbagala, jiwe kwa jiwe, uno likichoka ulimi utanyonya embe dodo, welipake futa nipite kwa chini tobodogo, wali wa mafuta mkiweka na nazi japo kidogo, nani anakata kulishika pweta Qwippers role model, asaweka kamatia ukiweka mi naweka nawe.
Okay, asante sana. Unaweza kutukumbusha pia namba yako ya ushiriki na tunategemea mazuri kutoka kwako.
Yo. Namba yangu sure bro, namba yangu ni 0188, yani 188.
Asante. Huyu ni mshiriki namba 188 na tunategemea mazuri kutoka kwake. Good luck bro. Na katika kupita pita bana tukakutana na Kubwa na Nusu. Watatuelezea kwa nini Kubwa na Nusu na wapo leo kwenye msimu wa 11 wa Bongo Star Search. Bwana, inakuwaje?
Oji baba.
Ni vipi bana?
Yente yente.
Naona hapa kuna Kubwa na Nusu.
We baba.
Kwa nini Kubwa na Nusu mzee wangu?
Kwa sababu Bongo Star Search ni yetu. Na slogan yetu ni mpya kubwa na nusu. Kwa hiyo kutokana na ni yetu tumekuja kivyetu vyetu. Ndio maana ikaja kubwa na nusu yake. Huwezi kuja kubwa nusu kaiacha.
Okay. Kwa hiyo huyu we Kubwa, huyu hapa Nusu.
Huyu ni nusu. Unaona yeye mavitu inajieleza. Huyu ni nusu
Yes. Kwa hiyo naye anaimba au?
Sasa yani kitu na yeye tunaifanya kitu wote moja yani.
Okay. Kwa hiyo nyinyi ni kama crew moja.
Kwa hiyo yani ni jina moja ili yani ni kubwa na nusu.
Okay. Yeah, okay. Bwana, hii style yako ya mavazi tumeipenda, kama tunavyojua kwamba Arusha ni mji wa fashion. Hii style yako ya mavazi inaitwaje?
Hii yetu wenyewe. Inaitwa yetu wenyewe hii.
Okay. Na imekugharimu kama kiasi gani hapo?
Ai, mimi nikula kula, mimi nikula kula kibunda si. Nimekula kibunda mingi maana yani nikisema kibunda labda nilonunulia material ni ndogo, lakini muda ambao nimekaa nikaanza kutengeneza hii mazaga ni muda mrefu sana yani. Kabla hata Bongo Star hajaenda Mbeya. Kwa hiyo ule muda kila siku nafanya hii mazaga itakuwa ni muda ambao natakiwa nitengeneze income. Kwa hiyo muda nikawa nimestop kutengeneza income natengeneza hii mazaga. Kwa hiyo imekula hela mingi sana. Kwa hiyo ukikadiria tu mwenyewe kabla haijaenda Mbeya ni mpaka leo ni hela mingi sana. Baba.
Unategemea nini huko ndani ikiwa majudges ni wapya? Yaani msimu huu majudges ni wapya, wameongezeka na pia.
Yani hata Magufuli awe jaji. Bongo Star Search ni yetu. Tutakuja tutafanya kila kitu ambacho tunaweza. Hii ni kaskazini.
Hatuwazi kitu yoyote. Baba.
Kwa unawaambia nini huko ndani ma judges?
Wakae kwa kutulia, wakae kwa password, tunakuja wenye BSS yetu tunakuja hapo ndani. Oji baba.
Hii ni kubwa na nusu. Unaweza ukatupa kionjo kidogo mzee wangu?
Kionjo zikinipanda utoniweza, ukiniweza utonipata, nikikupata sitokukata, nikikukata sitokuacha. Naingia ghetto na bonge la beto na kichwa cha mtoto, shindwa koko, unanitaka mimi mdogo. Dinge kajichanganya katupikia wale mseto. Yo stop simama.
Asante sana, asante sana.
Tukupatie chimama stop kunya. Hip hop si ngenya.
Okay. Unaweza ukazungumza kidogo?
Naitwa nani?
Naitwa nani?
Isa na nusu.
Haya. Okay, tulikopo na kubwa na nusu na wametuonyesha vingi zaidi na zaidi.
Naelewa.
Asante mzee wangu.
Hamna.
Kuna vitu vingi vingi zaidi na zaidi. Leo tumekutana na mshikaji ambaye amekuja naye kwenye usahili, lakini ujio wake ni wa kitofauti sana. Tunamuona pembeni yuko na begi, alafu pia yuko na ndoo. Sijui nini, alafu ukiangalia hii suruali yake bwana ni kama sweta lakini ni fashionist. Yani amekuja kiaina yake. Sasa vipi bwana mzee?
Poa, siniaje kaka?
Shwari, inakuaje?
Asema mambo ni good.
Ujio wako bwana unatutisha kidogo.
Ah, huwa ukutishi kwa sababu nakwambia hivi, hii hapa nimekuja kwa sababu na uhakika wa kupita. Yaani 100%, ndio maana nimejipanga biashara kwenda nyumbani tena bia haipo. Yaani ni hapa hapa moja kwa moja, anapanda kibasi fresh.
Okay. Hii style yako ya mavazi bana inaitwaje kwanza?
Hii inaitwa baonowai.
Baonowai.
Baonowai, yaani hapa nimepiga hiki kisweta changu, hii ni baonowai kwa ujumla yani. Na hii malapa hii kwa kawaida hii inakuwa, yaani mimi mwenyewe naitaga ngalawa. Yaani nikifika kule Dar kwenye bahari kule haina haja ya mtumbi wala mimi nikikaji wa maji makasia flenga.
Na nini maana hii ndoo yako? Maana ndoo alafu naona kuna vichupa viwili ndani.
Ah, hii kikindoo hichi ni kwa ajili ya kuogea. Unajua ukifika Dar nini biashara kushare maji haitakiwi. Umeona? Kwa hiyo nimeenda na ndoo yangu kabisa. Nikifika kule mimi kuoga ndoo yangu najitegemea.
Okay.
Kwa afya zaidi.
Okay, yani kiafya zaidi, kwa hiyo ndo maana uko na ndoo yako na uko tayari tayari kwa safari, maana huu ushindi ni wa kwako.
Kiafya zaidi. Kabisa yani.
Tunaona washiriki wako wengi. Kwa hiyo msimu huu mmeuchukuliaje? Yani msimu huu ukiwa Salama hayupo ndani, alafu majudges kama wameongezeka. Wewe kwa mtazamo wako unafikiria nini?
Yaani mimi kwa mtazamo wangu mimi ninavyoona, yaani hakuna msimu mrahisi kama huu. Yaani ninavyokuambia kama hivi nilivyokuja, yani najua kabisa hii ni toka juzi mimi nishashinda. Kwa hiyo huu msimu rahisi kinyama kaka.
Na hii style yako mavazi imekugharimu juu mpaka chini kama shilingi ngapi?
Ah, hizi makasia hizi nimetoa Nairobi. Kwa hela ya Kenya ni 5,000. Hapo chini kwa hela ya Kenya. Lakini hii hapa kawaida hapa hii imechukua buku 3, shati buku 3. Imekaa hiyo.
Okay. Hebu bwana tupe intro kidogo tuone kwamba uko ndani wataenda kupata tabu. Tupe intro kidogo.
Zagatabantala watara wakaza oi mama matonge na nyama. Mambo kama haya.
Wanakuita nani tena?
Msimwage sana.
Wanakuita nani? Tukumbushe jina.
Yaani mimi jina langu kamili ukiingia Facebook, Instagram pamoja na YouTube wananipata kwa jina la Rama Comedian.
Rama Comedian. Yeah, asante bwana Rama sana.
Haina noma kaka.
Shukrani. Naamini kwamba tutaenda da, au sio?
Pamoja sana. Kabisa tushaondoka. Yaani hapa tuko kwenye gari yani.
Hatushaondoka. Okay, kama nilivyokuambia tena once again, Arusha bwana kuna vitu vingi zaidi na zaidi tutazidi kujionea.
Baba.
Bado kama usahili bado unaendelea, alafu tutapiga story na watu kadhaa kadhaa ili kuonyesha kwamba kitu gani wanacho watu wa Arusha. Asante sana.
Naitwa Peter Spirit, ni mtangazaji lakini sio presenter kubwa sana kama unavyo ni proud. Mimi ni mtu ambaye ni supporter lakini pia ni mwanamuziki, kwa sababu kabla sijaanza sanaa hii ya utangazaji nilianzia pia kwenye sanaa ya muziki. Nilianza mwaka 2003. Kwa hiyo kwa bahati nzuri pia nikapata bahati pia ya kuweza kuhakikisha kwamba nakuja kushiriki hapa, lakini pia kubwa zaidi ni kwa ajili ya kuwapa support pia vijana ambao wanaimba muziki, lakini ikiwemo na mimi hapa. Lakini hii ni mara yangu ya kama tatu hivi au nne kwa kuweza kushiriki hapa. Kwa hiyo nina feel proud kwa sababu kuona kwamba wanakuja kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wainua vijana. Nafahamu Bongo Star Search imeanzia muda mrefu sana. Kuna watu ambao wameshinda, kuna watu ambao wameshindwa, lakini angalia wale ambao wameshindwa ndio sasa hivi wamefanikiwa. Mwangalie kama Harmonize, sawa? Mwangalie pia na watu wengine, kwa mfano akina Chibu pia washawahi kushiriki, lakini sasa hivi wanaonekana. Kwa hiyo ni fursa pia kwa vijana kuweza kujifunza zaidi kwamba mashindano haya ni kwa ajili ya kujipima wewe uwezo wako kwamba ukoje.
Ukiwa nimekunukuu ukisema kwamba hii ni mara yako kama ya tatu hivi kushiriki. Na vipi mwemko wa season zilizopita na msimu huu?
Mwamko ni mkubwa, ukiangalia pia wameanzia Mbeya.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.